Jamani, habari za asubuhi. Mambo. Paneli yetu inayofuata ni kuhusu nafasi ya mzazi katika malezi na ukuaji. Nilifikiria kwamba tutofautishe kati ya malezi na ukuaji. Nadhani katika maelezo yetu tutaanza kuona pia hiyo tofauti. Lakini napenda kuwakaribisha sana na kila mmoja atajitambulisha, lakini kwa hivi sasa nadhani tungeweza kukaa alafu tuanze mjadala wetu. Tutaongea Kiswahili na Kiingereza, lakini kama kuna swali lolote lile mtu anaweza kauliza pia kwa Kiswahili au Kiingereza. Mimi ninaitwa Faraja Kota Nyalandu, ni mwendeshaji tu, mimi sina nondo, naendesha tu huu mjadala. Ni mama, I wish wawe watatu, ni mama wa watoto wawili. Mtoto wangu wa kwanza ana miaka 11 na wa pili ana miaka 10. Asanteni na karibuni sana. Nitaanza na kule mwisho kabisa kwa Zena.
Habari za asubuhi. Kwa majina mimi naitwa Zena Maaja Tenga, ni mama wa watoto wawili kama rafiki yangu hapa Faraja. Wa kwanza ana miaka 8 na wa pili ana miaka 5. Mimi ni communication specialist, kwa Kiswahili wanasema mtaalamu wa mawasiliano, na nina uzoefu wa miaka zaidi ya 12 kwenye sekta ya elimu. Tumeendesha taasisi ya elimu ya familia yangu ambayo inaitwa Hassan Maajar Trust, na nimefurahi kuwa hapa leo. Asanteni.
Hello, habari za asubuhi. Good morning everyone. Kwa majina naitwa Andrew Mahiga, ni mratibu kwenye taasisi ya maendeleo ambayo imedhaminiwa na serikali ya Uingereza na Ireland, na pia ni baba wa mtoto mmoja wa kike ana miaka 6. Asante.
Habari za asubuhi. Mimi naitwa Caroline Andrew Adelanga. Natokea Ubongo Kids, ni mama na mtoto ana miaka 5. Nafikiri na experience kama mtu mzima mama kuhusu malezi. Asanteni.
Habari za asubuhi. Kwa majina naitwa Steven Mokiwa na ni baba wa mtoto ambaye atafikisha miaka 3 ndani ya siku kama 5 zijazo. Na nafanya kazi katika kampuni ya matangazo hasa kwenye masuala yote ya kidigitali zaidi. Asante.
Kwa majina anaitwa Musa Rashid Mongi, ni mzazi wa mtoto ambaye tarehe 9 mwezi wa 4 anatimiza miaka 4. Na experience ya malezi kwa mtoto na pia yani ukuaji mzima wa mtoto.
Asanteni. Tuanze sasa kupiga stori zetu za ki mama mama na za kibaba baba. Na wengi tumeona kwamba malezi yamebadilika katika kulea watoto wetu tofauti na sisi tulivyolelewa. Mimi nakumbuka ambavyo nilivyolelewa mimi, au maswali ambayo nilikuwa naweza kudiriki kumuuliza mama yangu sio maswali ambayo watoto wangu leo hii wananiuliza. Yaani nilikuwa najiminya tuseme. Tumeenda tukibadilika hasa katika ulezi kama vitu vingine vingi vilivyobadilika. Nadhani tuanze labda kwa Musa. Nini ni tofauti kwa wewe katika makuzi yako na ulivyolelewa wewe na leo hii? What's the big difference in terms of ulivyolelewa na unavyolea mtoto wako? Nini hasa kimebadilika? Nini kinakutofautisha wewe pengine na baba yako au mama yako au mlezi yote aliyokulea ulivyokuwa mtoto?
Kuna tofauti katika ukuaji wangu mimi na malezi nilolelewa mimi, pamoja na tofauti ambayo sasa hivi tunawalea watoto. Kwa zamani sisi tulivyolelewa hakukuwa na masuala ya teknolojia, hakukuwa na swala sio ya kuangalia katuni, hapana. Sisi tulikuwa pia tuna kukitokea labda jambo, either labda kama ni nyumbani kumetokea labda tatizo, sisi tulikuwa tunapelekwa nyumba ya jirani, kakaeni pale. Sasa hivi hata kukitokea tatizo, let's say msiba, hakuna mtoto anayepelekwa nyumba ya jirani. Pale pale nyumbani wanakaa. Na pia hata ukiangalia kwenye lishe, sisi tulivyolelewa kwa upande wa lishe ni tofauti, kuna utofauti mkubwa na watoto wa sasa hivi ambapo lishe zao zinavyokuwa. Sasa hivi mtoto kuna naambiwa mtoto kuanzia hakukuwa na masuala ya Cerelac, wengine hatukupitia. Lakini sasa hivi watoto wetu wanapata. Sisi tulizoea labda uji wa kawaida, uji wa dona, na sasa hivi Cerelac, si lishe, vitu kama hivyo.
Ukizungumzia lishe unaona kwamba tumepiga hatua au tumerudi nyuma? Yaani ukitofautisha Cerelac na Dona.
Kwa wazazi ambao wanajiweza, Umepiga hatua. Ila kwa wale ambao hawana uwezo hawajapiga hatua bado. Ila kuna utofauti mkubwa hata katika swala hilo zima la lishe. Maana ukiangalia lishe ya kisasa pia inamjenga mtoto tofauti na ilivyokuwa awali.
Asante, nitarudi kwenye lishe tena baadaye kidogo.
Asante.
Andrew, Musa ametaja teknolojia na nafasi yake katika malezi ya watoto, na ukiangalia ambavyo muda mwingi unavyotumia teknolojia, pengine labda ni namna pia ya kuweza kuwafanya muda uende, kama hivyo umesema kuna matatizo yanaweza katokea au shughuli za nyumbani, ukamwambia labda nenda hapo kwenye TV au kwenye simu au kwenye nini. Wewe unatumiaje teknolojia? Yaani teknolojia imebadilisha vipi maisha yako wewe kama mzazi, lakini pia teknolojia unaitumiaje kwenye maisha ya mtoto wako au mtoto wako anatumiaje teknolojia?
Sasa nadhani bila teknolojia yani maisha ingekuwa magumu sana kati ya mimi na mwanangu. Mwanangu kwanza hayupo Tanzania, yuko Uingereza. Kwa hiyo tunaongea sana kwenye simu, kwenye WhatsApp call, kwenye FaceTime. Nadhani pia hata sasa hivi amekuwa mkubwa, anaweza hata kuchat na mimi, kutype, anatumia picha nini. Kwa hiyo yani it's become very engaging. Lakini pia teknolojia pia inanisaidia kumfundisha kitu. Sana sana tukiwa nyumbani. Labda vitu vya ziada ambavyo amefundishwa shuleni, tunaweza tukakaa tukaangalia video clip, tukaangalia games ambazo zinafundisha. Kwa hiyo nadhani pia teknolojia kwa njia moja ukiitumia vizuri, lakini inaweza kusaidia pia kumfundisha mtoto kitu kipya au kuendeleza mafundisho ambayo anapata shuleni. Lakini pia kuna negative side pia inabidi tuelewe pia, kwa sababu teknolojia inaweza kuwa, msifanye teknolojia ije kuchukua nafasi ya mzazi. Ile physical contact, ile interaction face to face pia ni muhimu sana.
Wengi wetu tumekuwa tukitumia teknolojia pia kama namna ya kuweza kupitisha muda. Wanasema ni kwamba ukitaka mtoto asikusumbue unampa simu. Na pengine labda pia ndio hiyo kwamba tunaondoa ule ukaribu wa mzazi na mtoto, kwa sababu imekuwa sasa teknolojia ni kama inatusaidia kulea. Kwamba unataka labda upike kama mama, shika simu usinisumbue. Unataka labda pengine na wewe unataka labda ufanye kazi zako nyingine za nyumbani, unampa simu. Kwa hiyo nadhani kuna haja ya kuweza kubalance kama mzazi. Nije kwako Zena, tuambie wewe ni mama wa namna gani?
Asante Faraja. Very interesting question. Mimi napenda kusema ni mama ambaye yuko hands on kwa Kiswahili, I mean kwa Kiingereza wanasema, yaani mama yule ambaye anapenda kufuatilia vitu ambavyo watoto wake wanafanya, kuparticipate, kushiriki kwenye maisha yao, iwe ya shule, iwe nyumbani. Kwa hiyo unakuta hata kama unafanya kazi, bado naweka ule muda wa kuhakikisha kwamba ninao nafuatilia activities zao wanazofanya. Kama mwanangu yule wa kiume miaka 5 anapenda sana kucheza mpira. Kwa hiyo yeye anachezaga mpira kila Jumatano saa 10 mpaka saa 11. Kwa hiyo napanga shughuli zangu na hakikisha nimeweka huo muda naenda kwende na mechi yake ya mpira, kumwangalia akicheza mpira, na inamsaidia kumpa yeye motisha kwenye huo mchezo, kwa sababu anaona mama yuko pale, mama ni shabiki wangu, mama ananisapoti, ananinunulia equipment za kucheza huo mpira. Nafanya hivyo hivyo pia na binti yangu. Kwa hiyo najitahidi kuweka huo muda niweze kushiriki kwenye maisha yao ya shule, ya kinyumbani, na hayo ambayo ni ya michezo na vitu na kama hivyo ambao wao wanapenda kuvifanya. Naona kwangu mimi naona ni muhimu sana. Naelewa kuna wazazi wengi ambao wanafanya kazi kuanzia saa 2 mpaka saa 11, saa 12 jioni, wanakosa huo muda wa kufanya hivyo. Kwa hiyo wengi na ambao wanaulizaje, wewe unawezaje kujishirikisha kwenye activities za watoto wako, tunakuona una share kwenye social media na nini. Naambia najaribu kupanga muda wangu. Kama vile wewe hutaweza kufanya katikati ya wiki, ule muda ambao unapata Jumamosi au Jumapili, mtoto hahitaji muda mwingi. Dakika 20 ya attention yako kwake yeye ni kitu kikubwa sana. Dakika 20 kwake inaweza kuwa masaa 20. Anahitaji muda mfupi sana wewe kuengage naye.
Nashukuru umeweza kuongelea majukumu ya mzazi katika kuweza sasa kuhimili changamoto za maisha, kukimbizana na kazi na majukumu mengine. Kwa mtu ambaye pengine hana nafasi ya kuweza kushiriki katika hizo shughuli, labda pengine utupe mifano mingine. Wewe kama umeshindwa labda kwenda kwenye mpira au umeshindwa kufanya kitu na mtoto wako, mbadala wake ni nini? Unafanyaje? Unafanyaje kuwa katika maisha ya mtoto wako pale ambako umeshindwa kuwa katika ratiba yake ambayo umeipanga?
Pale ambapo ninashindwa kabisa kushiriki kwenye ratiba za mtoto wangu, tunajigawa na tunaongea mimi na mume wangu. Pale ambapo mimi nashindwa kwenda, yeye anaenda. Inapotokea labda wote tumeshindwa, labda mimi nimebanwa kazini au yeye pia amesafiri kikazi, kama mzazi unahitaji msaada.
Kwa kweli nadhani wazazi wenzangu naelewa huwezi kulea watoto wako peke yako. Wanasema it takes a village to raise a child. Nachukua kijiji kizima kukuza mtoto. Kwa hiyo pale endapo inapotokea mimi na mume wangu wote hatuwezi kushiriki kwenye ratiba za watoto wetu, tunamuuliza babu, namuuliza bibi ratiba yake, dada yangu au kaka zake, shemeji zangu, wao kama wana nafasi wanaenda kushiriki, wanapiga video, wanapiga picha, wanatutumia. Kwa hiyo tunaonekana kwamba hatujakosa kabisa, na yule mtoto anajua kwamba ni bahati mbaya kipindi hichi mama ameshindwa kuja, baba amesafiri ameenda kikazi, lakini Uncle Amani yuko hapa na anapiga picha, amepiga video, kamtumia mama na baba na wameona. Na baadaye jioni kama uko kwenye safari na mFaceTime namwambia sorry, sikuweza kufika kwenye mechi yako ya mpira Jumatano hii, lakini Uncle Amani kanitumia picha, umefanya vizuri sana, pole kama timu yako haikushinda, next time ukipractice zaidi utashinda. Kwa hiyo kama alivyosema mwenzangu Andrew, teknolojia pia ikitumiwa vizuri inasaidia.
Wow, asante, asante sana. Catherine, katika kujitahidi kuwepo katika maisha ya mtoto wako, tumesikia kutoka kwa Zena anavyojaribu kuwepo katika maisha ya watoto wake. Wewe unafanyaje?
Mimi kwa kweli huwa nachukua muda mwingi hasa wa kumsikiliza mtoto wangu. Namsikiliza mtoto wangu kitu ambacho anakuwa na mawazo nacho, anachokiongea na nini anataka. Kwa hiyo inabidi nimsikilize na niweze kumsaidia. Na kwa upande labda wa shule, anaweza akarudi shuleni akaja akasema, mama, mimi na hiki, labda hapa sijui, naomba unisaidie. Maana sasa amekuwa na miaka 5. Namsaidia. Na pia napenda kufuatisha mawazo yake, kwa sababu unakuta mtoto anajifunza sana vitu vingi yeye mwenyewe. Na inachotakiwa sisi wazazi ni kumpa nafasi na kumsikiliza na kumsaidia. Kwa sababu kuna wakati labda anataka yeye kucheza, lakini we mzazi unajua kwamba alirudi shule akanipa homework nimsaidie, unamwambia sasa hivi ni wakati wa homework. Hapana, unampa nafasi yake na yeye. Kwa hiyo atakuwa mtoto mwenye uwezo wa kujiamini na kufanya vitu vyake. Naona, na atakuwa hata shuleni kiongozi, kwa sababu anaweza kujiweza kujiamulia vitu vyake. Sasa hata akiulizwa na mwalimu anajua yeye mwenyewe upeo wake unani, tunawapa nafasi watoto. Na kingine naangalia labda naweza kuangalia chakula na masuala mengine ya teknolojia. Teknolojia kama wenzangu walivyosema imekuwa na inaweza kumsaidia pia mtoto. Lakini mimi kwa upande wangu nachukulia teknolojia kwa mtoto mdogo, nampa nafasi ndogo ya kuweza kumwachia kitu kuangalia. Mara nyingi napenda nimkuze mwanangu kwa maadili ambayo mimi kama mzazi nataka mwanangu akue vipi. Kwa hiyo nitampa nafasi ya kumsikiliza, lakini pia mimi kama mzazi nitachukua nafasi ya kuangalia nataka mtoto wangu awe hivi. Na sitomnyima teknolojia kabisa, maana inajenga zaidi, lakini sitompa kwa umri mdogo kwamba yani sasa ngoja nimpe game acheze game nini. Game tunaweza tukazitengeneza sisi wenyewe na yeye mwenyewe mtoto, ikamfunza zaidi kuliko hata ile iliyotengenezwa kwa teknolojia ambayo hata iangalia tu atacheza cheza atafanya hivi. Lakini tunampa nafasi ya ubongo wake yeye mwenyewe aweze kutengeneza kitu chake kwa akili yake mwenyewe. Kwa hiyo pale unampa nafasi mtoto ya ubunifu na kuwe mzazi kujua kwamba huyu mtoto wangu kumbe anaelewa hivi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu kwa mtoto wangu huwa nampa nafasi ya kumwangalia na kile kitu ambacho anaweza kufanya. Asante.
Kwa kweli Catherine, kama nikuchukue kama mama nikupachike kwenye kila nyumba. Najaribu kuelewa, nadhani mimi binafsi najaribu kujifikiria, nilikuwa naongea nilikuwa najifikiria kama mama na watoto wangu walikuwa wadogo miaka hiyo 5 6, nilivyokuwa kweli, unajua watoto wanaongea sana na wana maswali.
Ni kweli sana.
Sasa unaposema wasikilize, unafanya hivyo kila siku, yani ni kwamba unawezaje kumudu ukiwa katika hali ya uchovu na kuweza kukaa na consistently, yani kwa maana kwamba huachi, mara kwa mara unasikiliza, yani unavyovisema, najaribu kujiweka katika haya mazingira, unamudu vipi? Mimi kwangu mimi naona kama ni ngumu sana, ni ngumu kwa sababu kweli watoto wanachosha jamani. Yani kuna si unajua maswali yao? Yani ukigeuka hivi mami, sijui ukigeuka hivi mami, yani hupumui. Unawezaje kumudu kufanya hivyo consistently mara kwa mara?
Ni kweli. Kwa malezi ya mtoto kwa umri kama huo ni kweli huwa wana usumbufu na nini, lakini kama mzazi tusiangalie sana usumbufu.
Ndio maana tunasema tuwape nafasi, na inategemea pia na mzazi. Kuna mwingine anakuwa na ubize sana sana na kazi kiasi kwamba yani yeye kuweza kumwangalia mtoto inakuwa ngumu. Lakini mi kwa ushauri tu nasema labda angalau kwa muda mnatenga kidogo kwa ajili ya mtoto wako. Yaani tusiangalie sana majukumu yetu kuliko kumwangalia mtoto. Kwa sababu misingi wewe mwenyewe ndio unaweza kumwekea mizuri, lakini ukisema mtoto anasumbua huyu, sasa mimi nitapataje huo muda kuanza kumwangalia na vitu vyangu vingine? Tutajenga taifa la kesho kwa kuwajali sana watoto. Yaani watoto lazima tuwape nafasi na hasa mzazi, yaani wazazi wote, lakini hata kama utakuwa mzazi peke yako, mama tu, usijali. Kaa na mtoto wako wewe mwenyewe umlee unavyotaka. Nafasi tuwape hata kwa muda tu mfupi. Mimi sio kwamba muda wote naweza kuwa na mtoto tunakaa nacheza naye na majukumu mengine, lakini mtoto wangu lazima kichwani kwangu ratiba ya mtoto wangu ipo. Lazima niangalie mtoto wangu, namleaje, namfanyaje, namsikiliza, nampa nafasi. Sawa.
Asante. Steven, ulivyokuwa mdogo, ulishai kuchapwa?
Aise, nilichezea sana fimbo.
Nani alikuwa anakuchapa, baba au mama?
Ni mzee wangu.
Mzee, mama alikuwa akuchape.
Mama mkongea.
Mama achapaga watoto wao wa kiume. Wangapi washakuchapa? Oh, kwanza wanaume hako. Okay. Wanawake mlioko humu ndani. Najaribu kuangalia. Okay, wanaume pia wapo. Watoto wa kiume mshakuchapa na mama zenu? Uko? Okay. Mama yako alitisha? Okay, mzee ndio alikuwa anakuchapa sana. Katika ulezi wako sasa hivi unavyolea mtoto wako, najua mtoto wako bado ni mdogo. Unafikiri kwamba ili aweze kujifunza akikosea, utakuwa unachukua hatua gani?
Mimi kwanza nadhani unajua wazee wetu kidogo walikuwa naweza nikasema kama mimi mzee wangu alikuwa ni mtu wa kazi sana. Kwa hiyo nadhani alishindwa tu kunielewa, nilikuwa mdadisi sana. Kwa hiyo hiyo udadisi wangu ndio ulikuwa unatufanya mara nyingi tu collide. Kwa hiyo anaweza kama amenunulia kitu lakini baada ya siku mbili tatu atakuta nimeshakifungua fungua. Lakini nikiangalia, kwa hiyo ilitujengea distance fulani wakati niko mdogo. Yaani mdogo mimi babangu akiingia hivi mimi naingia kule. Ilikuwa hivyo. Kwa hiyo baadaye tulipokuja kuelewana, naona pia nilimiss mambo mengi sana utotoni. Kwa baadaye tukua vizuri tu, tukakuwa vizuri, tulielewana vizuri. Nadhani alitaka tu ukishakuwa na kuachia kidogo mnaanza kuzungumza. Mimi nikiangalia jinsi nilivyolelewa mimi na mwanangu ni tofauti. Siwezi kumlea mtoto wangu hivyo. Yaani mimi mtoto wangu namlea katika mazingira kwamba namjengea confidence ya mazungumzo zaidi. Na tunavyoongea swala la teknolojia, kwangu mimi, yani kwa mimi mtoto wangu amjui hata Alikiba la Diamond. Yaani tokea alivyokuwa mdogo nikaanza kumwekea zaidi katuni, na katuni zile kabisa za kuimba na nini, yani katuni za watoto. Kwa matokeo yake sasa hivi hata akikaa hapo anacheza mwenyewe, utashangaa anaimba, lakini kumbe anaimba hapo Shark Baby Shark du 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 nini ndo anachojua. Kwa hiyo ninajaribu ninavyomu expose kwa teknolojia, najaribu kumexpose kwenye teknolojia ya ukuaji zaidi kwa akili na kumjengea toys. Mimi nanunua toys karibia kila mwezi, najiwekea lazima ninunue toy fulani kwa ajili ya mtoto wangu. Ajenge, awe mdadisi, na nje ya hapo kwenye TV kwa kweli na control sana mtoto anaona nini. Yani kwenye TV najaribu sana control mtoto anaona nini. Lakini pia kuna hiyo challenge ya kazi na vitu kama hivyo. Mimi nijaribu kukaa karibu na kazini. Na moja ya challenge hiyo nilikuwa naona ni hiyo kwamba kazi zetu saa nyingine unajikuta unatoka kazini saa 2 ukiwa unakaa mbali, kwa hiyo utafika saa 4, ukifika saa 4 mtoto ameshalala. Kwa hiyo inakuwa kidogo sio vizuri. Kwa hiyo mimi napofanya kazi na napoishi ni mwendo wa dakika 7 tu. Kwa hiyo naweza nikapigiwa simu, bwana kuna tatizo, nikafika nikaomba kazini ndani ya nusu saa nimeenda nyumbani nimerudi. Lakini najua hiyo ni bado ni kitu ambacho ni kigumu kwa wazazi wengi sana. Na tunaombea tu yani wale wadada ambao tunaomba waangalie watoto wetu wawe yani wawe waangalie kwa usalama. Hiyo nadhani hicho ndio kitu ambacho kwangu mimi na bado nakishukulia ni challenge sana. Ningependa niwe katika kazi ya saa 2 hadi saa 10, saa 11 niko nyumbani, lakini mara nyingi sana hilo halitokei. Ila kila ninapokuwepo nyumbani najitahidi sana kuwepo pale, najitahidi kumsomea vitabu, kumjengea hiyo culture.
Labda tusikie kwa wazazi wengine, mtoto wako akikosea, unamwadhibu vipi au unamkanya vipi? Mzazi tu yeyote. Yes, karibu. Kona, naughty corner. Okay. Wote tunafahamu naughty corner? Nadhani ungetuelezea.
Sidhani.
Unatafuta ukuta ambao unakutana hivi na alafu kusiwe kuna chochote, yani hakuna burudani aina yoyote, hageuki dirisha, TV, wenzie wala nini. Anaganda hapo, unafanya timing dakika 1. Kama ni mtundu sana alichokifanya, akikaa kona unamwambia anaweka na mikono yake juu, anajua hapo utundu umekolea. Unafanya dakika sekunde 60, unamtoa unampeleka kwa nini ameenda kona. Kwa mfano alimchapa mdogo wake, unampeleka kwa mdogo wake, unamgusa hivi taratibu, unamwambia mwambie pole mdogo wako, mpe kabusu kidogo, usimchape. Alafu unamrudisha tena kona. Unamwambia unasimama kona dakika 2 kwa sababu umemchapa mwenzio. Kwa hiyo zile dakika 2 naona kaa hapo hapo ili asigeuke. Akigeuka tu unamwambia rudi hapo hapo. Anatulia, anajua nimekaa kona kwa sababu nimemchapa fulani. Kila akimchapa arudi kona.
Nataka kujua ambao tumefanya hiyo naughty corner wengi, mtoto akikaa unashangaa dakika 3 kainuka kasogea pembeni. Unakuwa unafanyaje ku make sure kwamba ana stick na hiyo adhabu?
Usitoke, unatoa adhabu na alafu unaenda wapi? Isimamie ili umfundishe. Hapo uko darasani. Usimwambie nenda kona na alafu unaenda jikoni kupika chai. No. Anaenda kona na unasimama na alafu hakuna kucheka. You have to be serious. You're on the corner. Hutoki. Unachapa wenzio. Kila nikirudi mashtaka unamchapa mwenzio, unamuumiza. Usirudie message mara kumi kumi. Unasema mara moja, unaisema vizuri, unaisema na sauti ambayo anasikia mama amekasirika. Unamchapa mwenzio kwa nini? Simama kona. Unaenda kwa yule, mnabembelezana, mnarudi tena. Usimchape mwenzio. Na akitoka kona unaweka pamoja. Play together, msipigane. Mkipigana wote wawili mtaenda kona. Huyu atajua nimekuona kona, sitaki kwenda.
Yaani nilikuwa naongea tu hivyo, nilikuwa najifikiria ambavyo inabidi nisimame hapo, usitoke. Yaani nikifikiria na vitu kama 10 vya kufanya at the same time. Kweli jamani, kulea ni kazi. Okay, kuna mtu mwingine alikuwa na wazo pia hapo nyuma. Karibu.
Yeah, mimi nafikiri namna ya kuadhibu watoto inategemea pia namna gani unatoa reward. Kwa sisi walimu tuna reward na reinforcement. Yaani kuna ili uweze kutoa adhabu lazima pia uweze kupongeza. Na ili uweze kupongeza na uweze kutoa adhabu pia ni kama mnatengeneza kitu kama contract na mtoto. Like ukifanya hivi matokeo ni haya, na ukifanya hivi matokeo ni haya. Mara nyingi adhabu zetu wazazi huwa ni kama vile tunashtukiza hivi. Mtoto mara nyingi unajua katika kukua si ile katika pengine udadisi, pengine kutaka tu kujua mama, watoto wengine wanakutest unajua eh? Nikifanya hivi mama atafanya nini? Nikifanya hivi dada atafanya nini? Unaona anajaribu kuwa curious kwamba utafanya nini baada ya mimi nikifanya hiki. So wakati mwingine sisi wazazi wenyewe hatuko consistent kwenye maamuzi tunayoyafanya. Leo amempiga mwenzie, utasema hebu acheni kupigana because jana ulikuwa uko okay, huadhibu lile kosa. Kesho amempiga mwenzie kwa sababu jana baba yake alirudi usiku, then unampiga kiasi ambacho na vile labda utakuta mtoto amefanana na babake, unampiga mpaka kiasi ambacho sasa ile kidogo inasumbua, mtoto anachanganyikiwa, unajua eh? Hajui ya wapi amekosea sana, na akikosea sana anafanywa nini, wapi hajakosea, amekosea kidogo, na wapi hajakosea kabisa. Kwa hiyo kuwe kuna hizo levels. Mahali ambapo mtoto amefanya vizuri, amecheza na mwenzie vizuri, onyesha, toa feedback. Mwambie hivi ndivyo mnatakiwa kucheza. Ina click. Kesho akifanya kidogo kamfinya, do not become extreme. Hakuna sababu ya kuadhibu kosa kubwa kwa kitu kidogo sana just because wewe attitude yako siku hiyo ilikuwa ni mbaya. Kesho kutwa amefanya kitu ambacho pengine labda amechukua hata penseli, labda amemtishia mwenzie, then go extreme. Muonyeshe kwamba hiki sio sahihi. Kwa hiyo kidogo nina mtazamo tofauti. Mimi sina adhabu moja kwenye kosa, nitakuadhibu kulingana na kosa lako niliko la kiwango gani. Kwa hiyo it won't be the issue ya kwamba utakuwa na corner, today will be a corner, today kutakuwa na hakuna kwenda kucheza. Siku nyingine nitakuchapa, sorry to say this. Kuna siku nitakwambia umekosea. Kuna siku nitakukataza kuwasha TV, kipindi ambacho najua unakipenda. Kuna siku watoto wadogo kulala ni adhabu eh? Kuna siku nitakwambia utalala, huna usingizi utalala.
Kabisa.
Unaona? So inategemea. Yaani mimi naitazama kama tusitazame hawa watoto kana kwamba wana uwezo tu wa kusema kwamba adhabu itakuwa ni fulani. Na mbaya zaidi, ukishamuonyesha kwamba adhabu hii ndio adhabu hii, si ndio? Anajua tu okay, mama will give me, ataniambia tu timed out. Ataninyima tu sausage, right? Na wakati mwingine hebu tusiwafanyie watoto huruma sana. Hebu tukumbuke sisi kuna vitu ambavyo of course wazazi wetu labda walikuwa very extreme kwenye namna ya kutulea, lakini mimi nasema the way I am now is how my parents walinifanya nikawa. Kwa hiyo pengine mitazamo sasa hivi inakuwa tofauti na mimi, lakini kuna mtu nilimwambia namna wazazi wangu walinilea mimi, natamani ndio wawalee watoto wangu. Watoto sasa hivi wamekuwa watundu kupita kiasi. Na sisi wazazi sasa hivi tumekuwa sijui tuna mapenzi kupita kiasi. Zamani wakati tunakuwa hatukuwa na utundu huo ambao wazazi wetu walikuwa wanakuwa wanatupa adhabu hivyo. Mnaweza mkaniambia baba alikuwa anaweza akakuchapa, kwa mama wengine mpaka wanakufungia kwenye mti. Ukiangalia kosa ulilolifanya ni dogo sana. Siku hizi mtoto anafanya kosa dogo and what we do is just, well, you know, please coming sweetheart. No, this, no, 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 please. Yaani kuna vitu ambavyo lazima we need to be realistic. Unaweza usitumie fimbo kumchapa mtoto. It should be lazima iwe corporal punishment. Lakini whatever that you are doing to that kid, mfanye atambue extremity of anything that ambacho amekifanya. Kusiwe kuna constant adhabu. Ataikariri na hatafanya vile ambavyo unatarajia aifanye. Asante.
Asante sana. Nitachukua maoni pale.
Sawa.
Haya makofi ni ile habari ya kuchapa eh? Eh? Haya, nitarudi kwenye hiyo. Karibu.
Asante. Kwa jina, kwa Kiswahili fasaha anasema jina ni moja. Kwa jina anaitwa Msafiri Mwajuma. Mimi niende tu kwenye pointi. Hapo ukiangalia kwenye hiyo panel hapo high table, mliokaa wote ni level moja. Wote mnatoa malezi yale ya standard ya juu. Hata ukienda Ubungo mabasi kuna daraja la kwanza, la kati na la mwisho. Lakini nyinyi wote inaonekana ni daraja la juu. Wakati ni huyu peke yake ambaye sasa hivi anakopi daraja la juu. Hata dadangu aliongea malezi yake ni daraja la juu. Lakini pia mlitakiwa hapo pawepo na mtu wa daraja la chini kabisa ambaye anatokea Manzese, Mabibo, Tandale na maeneo mengine ya vijijini. Hapo mlikuwa mnaongea na maneno ya Kiingereza mnaweka. Kuna watoto huko mtaani wanafundishwa hicho Kiingereza hawakijui. Lakini niseme sasa, mimi naomba nitoe tu uzoefu wa malezi ya huko mtaani. Ni tofauti na mnachokiongea hapa, sijui kona utaongea na maneno ya Kiingereza, huko hakuna.
Haya.
Naomba niseme jambo moja, kwa huku mtaani kwanza 90% watoto kama wanajilea wenyewe, halafu mzazi anamdirect, yani anamuongoza tu. Niwaambie, kuna mtoto anaamka mwenyewe, anakwenda kuoga mwenyewe, anavaa nguo mwenyewe, anatoka nje, anaenda kucheza. Hakuna muda wa kuulizana ulizana kama hapo mnavyosema sijui mama akasema sijui nini, hakuna. Hakuna muda wa hiyo toi, anatengeneza mwenyewe, kila kitu anakifanya mwenyewe. Pili, kutukana ni jambo la kawaida kwa huko mtaani. Kwa mtoto anakopi matusi. Huo muda wa kuangalia katuni hamna, katuni moja tu, na siku ya Jumapili ni Ubongo Kids. Wakishamaliza biashara hiyo imekwisha, anakwenda banda la video ni kuangalia michezo ya ngumi za kupigana. Si mnanielewa nachoongea? Imezidi sana, atachapwa. Na kule ukimchapa mtoto wa mwezio ugomvi wake ni mkubwa. Na mtoto akitukana unaambia mwache atukane, mbona fulani anatukana. Lakini pia muangalie huku, mkiangalia nyinyi mna vyumba, mmetenga vyumba cha mtoto, cha kwako, cha wageni. Huko Uswahilini mnalala wote humo humo, chumba iko iko, jiko hilo hilo, madumu hayo hayo. Kwa hiyo mimi nishukuru, ni wazazi pia wanafundisha vizuri. Mimi nimetokea huko, lakini mama yangu alijitahidi sana kutaka kunifundisha malezi haya, na ndio maana nina utofauti kidogo, lakini ninawaona wenzangu, huu usonchi huko mtaani tena ni mkubwa, kwa sababu usiku mtoto akilia, badala ya kubembelezwa anakemewa, anafokewa. Alafu si nyinyi mnambembeleza mtoto eh? Sisi Uswahilini ubembelezi, unafokewa au unatishiwa, tutamwita fulani sasa hivi hapa aje kuchukue.
Si unaelewa? Unamtengenezea mtoto uoga. Na vijijini mama anakwenda shamba, mtoto anabaki nyumbani, shule inakuwa hakuna. Mtaani mtoto anafundishwa uongo. Yaani mtoto akiamka asubuhi anaweza akaakti kichwa kinauma, asiende wapi? Shuleni. Kwa hiyo mimi niseme kwa elimu hii iliyotokea, na hasa hapa unapata elimu kubwa sana. Hata mimi kuna vitu mnapoongea narudi kwenye mimi na familia huko nyuma inakuwaje na nini. Mimi niombe majukwaa kama haya sasa, tutoke kwenye hoteli kubwa kama hizi ambayo mnakaa wenye staili moja mnaofanana, tuandae majukwaa haya huko Tandale, Manzese, tukawaelimishe wale ambao wanahitaji elimu hii, kuwafanya watoto watoke sehemu ya chini kwenda sehemu ya juu. Mtawasaidia sana. Kukaa kwenye hoteli kama hii, tukitoka yanakuwa ya kwetu, tunayafungia kwenye gari na kuyafungulia nyumbani kwenye geti, biashara imekwisha. Huku hakuna geti, unapita kwenye chochoro, unapita kwenye choo. Ni kawaida kukanyaga matope. Asanteni sana.
Asante. Asante sana. Nashukuru tuko, nasema tuko Ubungo stendi, kuna daraja la juu, basi la kwanza, la pili, sawa. Lakini uzuri wote tuko kwenye safari. Yule daraja la juu, la katikati, la chini, tunaenda mahali. Kwa hiyo nadhani ni muhimu pia kuweza kuona tunafikishaje taarifa hizi kwa wazazi wengine wengi ambao tuko kwenye safari moja, lakini pengine kama wanavyosema ni daraja la chini. Nadhani nirudi tena kwa panel yetu hapa. Mmesikia maoni ya wazazi na nadhani nije tena kwenu. Katika vitu ambavyo vingi vilikuwa vikitokea katika makuzi yenu au malezi yenu mlivyokuwa watoto, ni kitu gani ambacho mnafikiri kwamba inabidi kirudi tena? Yaani kwamba kilikuwa kinafanyika au nyinyi mlilelewa na inabidi kirudishwe tena? Yaani kwamba ilikuwa ni mila au desturi nzuri tumeiacha na pengine ingefaa wakati huu tuirudishe tena. Nianze kule kwako Musa, karibu.
Tukisema ni vyema swala la desturi, mila na desturi pia vijana wetu wakafundishwa. Maana utakuta wengine wanakopi sana nje, wanaacha kule si tulipotokea. Kwa nini nasema hivyo? Leo hii mtoto ukimwambia, je, we mila na desturi ya kabila lako unalijua? Hafahamu. Kwa hiyo ni vyema tukarudisha pia mila na desturi kwa upande wa watoto wetu.
Kama ipi?
Kwa mfano kama niseme kwa mfano mimi ni Mchaga. Labda ni mwanangu mwenyewe, naweza nani mila na desturi ya kwetu anaweza asifahamu, au hata mwingine.
Naomba mfano.
Ndio.
Kupika mbege, eh?
Hapana, sio kupika mbege tu. Kwa mfano labda unaweza kumwambia, je, chakula cha asili ya kwenu unakijua? Hakijui. Kwa vitu kama hivyo unaweza ukamjengea, bwana, chakula chetu cha asili ni hiki na hiki. Kwenye kabila letu kuna utamaduni huu na huu. Kwa hiyo pale mtoto ana create, kumbe sisi mila yetu iko hivi na hivi na hivi. Lakini sasa hivi mtoto anajua vingi vya nje kushinda vya kwake katika utamaduni wake. Ni hayo.
Asante. Na karibu.
Asante. Mimi kwa upande wangu Faraja, labda kusema kitu cha kurudi, of course na support point ya Musa kujua mila na tamaduni, lakini hususan kwangu mimi niseme identity. Jamani mnisamee kaka, nisamee Kiswahili kinipiga chenga. Hili ni kosa la wazazi wangu. Identity, yani mtu kujitambua. Unaona, Tanzania ni nchi kubwa, ina makabila mengi, ina dini tofauti, okay? Lakini huku tulikofika sasa hivi hatuna tena ule wa kujitambua kwamba mimi ni wa kabila fulani, mimi yao ni wa dini fulani. Yani ile kama kusema kukopi nje, identity yetu hatuna hiyo tena. Kwa mfano mimi mwenyewe kwa mfano siongei, babangu ni Muha kutoka Kigoma, siongei Kiha, mamangu ni Mchaga kutoka Kilimanjaro, sijui Kichaga. Wao wanakiongea lugha zao, lakini walifundishwa na wazazi wao. Ukiangalia wenzetu wa Nigeria, watoto wao wanaongea kilugha chao, they speak their mother tongues. Ukiangalia wenzetu wa China, Wahindi, wao wana ile identity yao ambao ni strong. Kwa hiyo kuanzia babu, bibi wote wanaongea lugha moja. Kwa sisi hiyo hatuna. Mimi ningependa hiyo irudi. Mimi familia yangu, mume wangu Mkristo, mimi ni Muislamu, watoto ni Wakristo, shemeji yangu mpagani. Yani ile identity tena ya kusema kwamba watoto wana spila moja ambao wanaweza wakaifuata wakasema this is my identity, chimbuko letu ni hili. Kwa Tanzania hiyo tumepoteza kwa sasa, ambayo kwangu mimi naona ni unfortunate, na kuirudisha sasa inabidi ianze na sisi.
Mimi kusema nianze kujifunza Kiha sasa hivi, yani ni kwamba ni mtihani. Lakini mwanangu wadogo wanajifunza foreign languages. Mwanangu sasa hivi ukimuuliza maneno machache ya Kifaransa anaongea, kwa sababu mtoto yuko rahisi kushika lugha. Lakini ukifikiria ni mume wangu Mpare, nimfundishe Kipare, yani yeye mwenyewe Kipare kinampiga chenga. Kwa hiyo inakuwa ngumu. Kwa hiyo mimi cha muhimu sana ni hiyo identity, kuweza kujisema kwamba unajua mimi ni Mtanzania, hata kama tuna dini tofauti, makabila tofauti, lakini ile ya kuweza kwamba una commonality moja ambayo inakutambua wewe ni nani, hiyo naona ni muhimu sana.
Yeah, na nadhani ni changamoto ambayo ina cut across, kwa maana kwamba kila, tuseme, tuje kwenye mfano wa daraja, kila daraja lina hiyo changamoto. Mtu wa Manzese, mtu wa Masaki, mtu wa Kigoma pale, mtu wa Ujiji, wote wana changamoto hiyo kwamba tumeshindwa pengine. Mimi ndo kabisa nikijaribu kufikiria, okay, yeah. Nadhani baada ya salamu katika lugha kwa mfano imeisha. Lakini pia kuna vitu kama chakula pia unajua, yani kwamba mtoto anakuwa na chips tukifikiri kwamba pengine ndio ufahari. Ulizungumzia mwanzoni kuhusu swala la lishe, tukazungumzia kwamba pengine tunaamini kwamba Cerelac ni nzuri kwa sababu imekuja kwenye kikopo, alafu ni ina muonekano kwamba ina muonekano wa ufahari fulani, lakini kiafya pengine dona ina nutritions, ina virutubisho, ina virutubisho zaidi. Kwa hiyo kuna ile mitazamo ambayo tumejiwekea kulingana na kasumba ya niite ufahari au ndo daraja la kwanza, yani kwamba ukiwa una uwezo basi inabidi ufanye 1 2 3. Ukiwa una uwezo inabidi mtoto wako aongee Kiingereza. Akija mgeni baada ya kusema shikamoo anasema hi. Si ndio eh? Sijui mtoto mimi nalazimishaga shikamoni mtoto wangu anamwambia amka asubuhi sema shikamoo mama. Lakini ukienda kwingine ukuta mtoto anasema hi mami, eh? Yes, kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo sana ambavyo pengine havihitaji seme gharama au vinahitaji tu kubadilika mawazo yetu. Nije kwako Andrew. Yes.
Ndio, nilikuwa nafikiria, nadhani kitu ambacho kwa maoni yangu tulikuwa nafanya vizuri zamani au wazazi walikuwa wanafanya vizuri zamani ni kama alivyosema Zena hapa kwamba it takes a village to raise a child, au inachukua kijiji kizima kumlea mtoto. Nadhani zamani hicho kitu kinafanyika vizuri sana. Unaweza kukuta jirani anamchukulia mtoto wa jirani wake kama ni mwanae. Jirani mwisho wa mtaa anamchukulia mtoto wako kama ni mwanae. Yaani hata ile mzazi hayupo, mlezi hayupo, bado mtoto anakula. Sometimes hata mtu anakuja kusaidia nyumbani, kazi za nyumbani. Pia watoto walikuwa wanajua ndugu zao wengi zaidi. Nadhani siku hizi familia zimekuwa kibinafsi zaidi, ni kwamba ile familia ya karibu tu ndio mtoto anaijua au ndo anahusiana nao zaidi. Lakini akija babu sijui kutoka wapi, huyu ni nani, sijawahi kumuona, huyu ndugu, ndugu wa ndugu, yani inakuwa kama ni close knit family ambayo inamlea mtoto. Nadhani hicho kitu kinabidi kirudi. Na ukiunganisha pia na teknolojia na vitu vingine ambavyo vinachukua muda ya mzazi na watoto, yani inakuwa sisi tu familia, lakini watu wengine ni watu wengine, sio part of the family. Kwa hiyo nadhani hicho ni kizuri na kibidi kirudi.
Yeah, unajua kaka alisema kwamba unakuta mtoto wa jirani akimchapa mtoto wa mwenzake inakuwa ni ugomvi. Wakati zamani ulikuwa unaweza ukajikuta ni kama kipira, ni unaenda kwa huyu chapwa, huyu kule chapwa, yani danadana za kichapo. Ni kitu kizuri nadhani kwa maana ya kwamba it takes a village.
Sijasema ni vizuri jirani amchape mwanao, lakini kumlea mtoto, kusaidia kulea mtoto.
Hapana, aha, oh.
Kuna aina nyingi za kulea, sio kuchapa tu, lakini ile kushirikisha watu zaidi kulea mtoto kama mzazi hayupo au hawana muda, ndio.
Yes. Yes. Jamani sio kuchapa, yani ulezi. Asante, asante. Karibu Catherine.
Asante. Mimi narudi pale pale. Yaani mtoto wako, kwa nini sasa hivi labda vitu vimebadilika, watu wameshasahau hata watoto asubuhi kusalimia sema hai, kutokana na dunia ilivyobadilika. Kwa hiyo mtoto unatakiwa wewe mwenyewe sasa umwanzie mwenyewe kuanza kumfundisha maadili, tamaduni zenu, kwa sababu kusema utegemee kwa watu, dunia imebadilika. Tena unaweza kumfuata mwingine akwambiaje, ah, mambo gani hayo kizamani? Yaani mpeleke mtoto wangu kijijini akaanza kufuata mila? Hapana, haiwezekani. Lakini tutabaki, tutarudi pale pale. Mila na tamaduni ndizo zinaweza kumrudisha mtoto katika, yani watoto, tunazungumzia watoto hapa, mtoto wako katika maadili yale ya zamani, na sio yote yalikuwa mazuri, mengine yalikuwa mabaya. Kama hivi unaona hapa watu wanaongelea fimbo, hata mimi nimechapwa sana, yani hata isaidii hiyo fimbo. Inachapwa, unachapwa alafu wewe unakuwa sugu, yani unamjengea mtoto ukatili na usugu. Kuna vitu hata katika utamaduni wa zamani mimi sipendi virudi, kama hivyo ukali, unamkaripia mtoto.
Katika mila ukienda kijijini, una kabisa unaambiwa bwana unatakiwa uishi hivi, unamwekea mipaka kwamba wanatakiwa akila mkubwa nyama, wewe usishike nyama mpaka mwisho, kula chakula mwishoni utakula nyama. Yaani wengi nafikiri hapa mnajua, yani zamani watu ndio hivyo. Usikae chini mzazi, usimame. Yaani ukiangalia kwa sana wewe unaweza kusema inamjenga, lakini kidogo kama unamnyanyasa mtoto, yani kuna kiti kabisa unakaa na sasa hiki kiti ni cha baba. Unajua kabisa, sijui kama watu wanajua, mimi wa zamani, yani nakuta kabisa kiti hiki mtoto uruhusi kukaa, hiki ni cha baba. Hizo ni tamaduni za zamani. Unaona, sasa kama mimi kwa upande wangu nikitaka kitu kirudi, labda mtoto ajitambue, yani we mzazi umfahamishe mwanao kwamba wewe labda kama mimi hapa Msukuma, labda nasema nataka mwanangu afike kwetu aone ndugu, ajifunze kuishi na ndugu zake. Hicho kitu ambacho kimepotea sasa hivi. Mtu ajua nakaa Dar es Salaam, unajua tu hawa hapa wa Dar es Salaam hawana pesa, lakini kule alikozaliwa mtoto hajakanyaga wala hajui tamaduni ya kwake. Hata ukikutana naye, wewe kabila gani? Mimi Msukuma. Kwenu wapi? Ah, mimi nimezaliwa hapa Padaa. Yaani hata sijui, hata kilugha chenyewe sikijui. Sio lazima ujue lugha, lakini fika kwenu ukajue nani wazazi waliishije, tamaduni zenu. Na wewe ukisharudi sasa mzazi, unakaa mjini, una mambo yako ya hapa mjini. Sasa unaweza kumwambia unaona umefika kwenu kuna tamaduni hizi na hizi na hizi, lakini nataka ujue kwamba kule tamaduni zao hizi, lakini pia wewe unatakiwa uongeze sasa za kwako, ishi hivi na hivi, hivi usivifanye, lakini sio kwamba kumnyima kabisa ile fursa ya kufika kwao na kujifunza. Muache aende akaijue tamaduni ya kwao. Na pale ndivyo utakapokuta tunapata watoto wenye maadili. Maadili yameporomoka sana kwa sababu tu mtoto anakaa hapa pa mjini, anaweza akaamka samani, nitaongea ili kwa sababu tunajengana hapa. Mtoto anaamka asubuhi, anapita mtaani, anakuta mtu kavaa mini, anajua ni kawaida tu, lakini sasa anajengeka vile, kumbe wakati mwingine sio utamaduni wa Mtanzania na Mwafrika halisi. Tunapotea sana hapo. Sasa ukija kumwambia mtoto nenda nyumbani, nyumbani utakuta mama, unafika kijijini kwenu sasa, mtoto anaenda na kaptula. Nafikiri wengi ambao wametoka hapa wakienda kijijini wanakuja kabisa kuambia, he, huyu mtoto wa nani? Jamani, hajalelewa vizuri kabisa. Kumbe wewe umemlea kwa malezi yako mengine, sio kwamba vyote vibaya, lakini kuna yale maadili sasa ya familia ile na ya Kiafrika. Mtoto ajue, na sio kosa la mtoto. Sasa mtoto akifika kule kwa kama ananyanyasika, anaonekana ana maadili huyu mtoto, kavaa nguo fupi. Huyu mtoto vipi? Anakataa hata kula kichakula. He, mtoto haamkii asubuhi, unaona eh? Kwa sababu tayari sisi tuna huku ulezi wetu ambao sio mzuri, lakini sasa hivi ndio unaonekana. Yaani hata shuleni ukienda asubuhi watoto wanajua kuamkia tu shule ile, lakini kufundishwa kama ile zamani, anasema jamani, asubuhi somo kabisa. Asubuhi naamka, unamsalimia mzazi, unamsalimia mkubwa wako. Mkubwa yeyote unayemuona na kuzidi umri muheshimu. Hiyo sasa hivi haipo. Muheshimu mkubwa wako yeyote aliyekuzidi umri. Mzazi yeyote unayemuona barabarani, hata kama hajakuzaa, ndio mama yako, ndio baba yako. Hiyo sasa hivi haipo. Wale mtoto anaweza kakaa hata simpishe siti mtu kwenye basi, mtu mzima anajichukulia sawa. Kwa sababu nini? Hajafundishwa. Anasema mimi sasa hivi ni mtoto wa siku hizi, wanaita mimi sasa hivi ni mtoto wa kidigitali. Kwa hiyo yani hiyo kitu inapoteza sana. Kwa hiyo mimi nafikiri virudi nyuma kwanza, kama wenzangu walivyosema, mtoto ajue asili alikotokea na ajue yeye ni nani. Hivi vingine mtu anaweza akavifanya tu kwamba vipo, lakini lazima ajue yeye ni nani. Mimi nafikiri hivyo kwa upande wangu.
Jamani, Catherine ameongea kwa utaratibu na kwa uchungu, natumai vimeingia eh? Maki mimi niko hapa yani mpaka nilikuwa nasisimka. Karibu Steven.
Asante. Mimi nadhani kitu kikubwa sana ambacho kilikuwepo zamani kinachohitajika pia kurudi, ingawa bado kinaweza kikaingiliana na vitu ambavyo wengine wameshasema kabla, ni hiyo ukaribu wa kifamilia na kiukoo. Kwa unakuta siku hizi kwa kweli, hasa ambao tuko Dar es Salaam, tutaongea ndio tuna ndugu labda 10, 15 hapa, lakini unakuta kutokana na hali za kimaisha familia tayari zinaishi maeneo tofauti tofauti na watu wako busy wanatafuta hela. Kwa hiyo unakuta hata wale watoto wao kupata ile integration ya undugu inakuwa ngumu sana. Mwisho wa siku watu mnakutana kwenye misiba, kwenye sherehe za harusi, ambapo watoto wenu hawapati ile nafasi ya kujuana vizuri na kujenga undugu wa ukaribu zaidi. Nadhani hiyo ni kitu ambacho tunatakiwa tukiangalie na tuone jinsi gani tunaweza kuwapa watoto wadogo ambao ni familia moja muda zaidi wa kuwa pamoja na kujenga yale mahusiano ambayo Kwa wengine zamani kwa kawaida mtoto unaondoka unaenda kwa babako mkubwa unalala huko hata wiki moja unarudi. Siku hizi vitu kama hivyo kwa kweli vimekuwa adimu sana kutokea.
Hatuaminiani pia, lakini ndio shida. Yes. Mambo yamekuwa ni mengi kidogo. Ningependa kupokea maoni mengine, maoni kama kuna swali kutoka kwenye audience. Yes, karibu. Karibu ambaye alikuwa hajaongea hapo nyuma. Yes.
Nafikiri tunaongea jambo zuri na nitataka kuchangia kwa kama ifuatavyo. Kwanza naitwa Mchungaji Simon, ninafanya kazi shirika la Feed the Children. Kwenye swala zima la malezi, na sasa kwa kuwa swali ni kitu gani ambacho tunatamani kilichotokea katika maisha yetu labda kingeletwa katika maisha haya tunaowalelea watoto wetu. Lakini kabla hata niyataje, ningesema changamoto ambayo imetokea ni mparaganyiko mkubwa sana ambao umetokea, na pengine hata kutaja tu haitoshi kuona vile vitu vitaweza kutokea sasa katika maisha yetu. Nashukuru ndugu alijitambulisha kwamba kuna daraja ya la chini, la kati na la juu. Changamoto kubwa sana sisi ambao tulikulia kwenye hilo daraja la chini ndio wa kwanza ambayo tuna pledge asema mtoto wangu hataishi yale maisha niliyoishi mimi. Kwa hiyo hata kama bado niko daraja la kati, lakini ukitafuta moyo wangu kwa ndani sana utagundua natamani nimuone na yeye yuko hilo daraja ambalo liko mbele. Kwa hiyo inakuwa ndio maono yangu. Chochote nitakachofanya na hakikisha mtoto wangu atapita kule. Sasa kwa kufanya hivyo uwe na hakika napoteza mema na mazuri ya hayo ambayo yalinilelea mimi. Unaposema historia inavyojiandika, historia iandikwe na kitu kimoja, kuna mema na mabaya yote yanakuja pamoja. Kwa hiyo unaposema hataishi, natakiwa niangalie katika kipimo kipi. Sasa hilo ndilo ambalo tungepaswa tulione sisi kama wazazi na walezi na walimu, kuona ni kitu gani ambacho tunakiweka katika setting hii mpya. Ndugu wapo, lakini tukijiuliza sisi wote hapa ndani tunajua ambavyo hata sasa ndugu huwezi kupeleka tu mtoto wako kwa ndugu. Kimsingi hata ndugu akija hawezi kukaa tu mahali popote. Ni watoto wake kabisa, ni mdogo wangu au ni kaka yangu, lakini hauna hakika kama ni kaka kweli kwa wale, amini ni baba au ni baba mdogo au baba mkubwa kwa watoto wangu, kama alivyosema dada Faraja pale. Kwa hiyo haya yote yamekuja kwa pamoja na tunakutana nayo katika seti mpya. Sasa lile ndugu alilosema kwamba jamii ilihusika kwa ujumla wake kulelea is true, na wengi tumelelewa hivyo kwamba sikuweza kumisbehave, sikuweza kufanya ujinga kwa sababu mtu yoyote angeniadhibu na ingehesabiwa ni haki kwa sababu ulilofanya ni baya na unastahili adhabu. Kwa hiyo ile ilisaidia angalau kwa mtoto kama aliyefanya hivyo alikuwa na nia nzuri. Lakini leo hii kama ambavyo tumesema, mtoto anakaa kwenye kiti asimpishe mkubwa wake. Kwa nini? Huyo asiyempishe mkubwa wake ndiye anayemwambia mdogo, anasema mtoto wa mwenzio, amini unaniamkia unataka kuninyima nini? You know, siku na maneno anapita namna hiyo. Sasa kama jana alimwambia hivyo, leo kwenye daladala amekaa anamwangalia, wewe unaona ni mtu mzima, lakini anaona ni mtoto mdogo mwenzake tu. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia katika sura moja tukasema watoto hawana adabu, yes, kwa namna fulani. Lakini saa nyingine mazingira hata hiyo adabu haipo, heshima ni two way traffic. Kama hujaheshimu na mimi siwezi kukuheshimu, I mean automatically. Kwa hiyo tulione hili kama changamoto kubwa. Mimi ni mojawapo ya mdau ambaye natamani baadhi ya vitu vingewezekana, vingine ni vigumu sana. Saa nyingine tunamwomba Mungu tu atuwezeshe tusije tukapotea. Swala la identity ni changamoto kubwa ambayo sijui kama tutailipia kwa namna gani, na ninaomba ili nisichukue muda mrefu niishie hapo. Asante sana.
Asante sana. Wazazi tuwe na adabu.
Haya, tutachukua nani maoni, one more from kidogo.
Okay, asante sana. Mi naitwa Pauline Nguma kutoka Kidogo. Sisi tunafanya kazi na maeneo duni huko Kenya, slum areas. So huko ni ile maisha ya chini. Si mnajua maisha ya chini kabisa? Sasa hiyo ndio tunaongelelea. Na hiyo swala ya kuadhibu mtoto ilikuja huko siku moja, vile tulikuwa tunaanzisha kidogo, haikukuwa before na sikuwa nishawaisikia kama mwalimu. So wakati ilikuja Kenya in those slum areas, vile tulielezewa, nikasema hiyo haiwezekani. Mtoto haezi fanya kama kitu kama kutochapwa za zile amekosea. So after some time nilikuwa napinga kama mwalimu because tulikuwa tuna believe mtoto bila kiboko haiwezekani na hawezi sikia. Hao ni watoto wale wa mtaa wenye unaletewa.
Wako watukutu kweli kweli. Si mnaelewa maisha ya slums? Wako watukutu kweli kweli. Lakini vile tulianza hii program ya positive discipline, kama mimi mwalimu nimewaambia nilikuwa napinga. But with the time, it takes time. Si lazima ianze saa hiyo hiyo na it take effect. Lakini with the time, itaanza kufanya kazi. Sawa sawa. Wazazi mkisikia hivyo msiignore. It is the best. So saa zile umeelekeza mtoto amefanya makosa, umemuelekeza for today, maybe hajasikia, usichoke. Sawa sawa. Irudie tena na tena na tena. Ukifanya hivyo, at least with the time it will take effect. Sawa sawa. So msiignore hii about these things about positive discipline. It works. Inafanya kazi vizuri sana. Because hao watoto sikujua kama wanaweza badilika. Sikujua kama wanaweza badilisha hizo tabia zao za mitaani. Lakini with the time walibadilika na at least tukaanza kuona effects kwa hao watoto with the time. Sawa sawa. Mutilie maanani sana na msiignore. Children can do without a cane through guiding and guiding them through. Akifanya makosa muelekeze, umwambie umekosea hapa na hapa na hapa, na inatakikana ufanye hivi na hivi na hivi. And with the time it will take effect. Thank you.
Asante, asante sana sana sana. Nadhani muda wetu umekwisha, lakini kuna kitu cha mwisho kabisa ambacho ningependa kushare na wote tulioko hapa. Na tumesikia maoni mengi sana kutoka kwa panelists na kwenu pia. Na kitu kimoja hapo ambacho kimenifurahisha ni kwamba kulifanyika interview, kwa maana ya Ubongo alifanya interview kwa watoto kuwauliza ni vitu gani ambavyo wangependa wazazi wawafanyie. Uzuri ni kwamba katika majibu yao mengi mmeyasema pia. Katika majibu yao, baadhi ya majibu waliotoa ni kwamba wangependa ku spend time na wazazi, yaani watoto wangependa wazazi wao spend time na wao na wacheze nao. Hapo sasa nini ile? Sisi tunajua ukuti ukuti, afu wanajua sijui michezo gani ya siku hizi. Haya, alafu pia wangependa wazazi waache kuwachapa. Sijui mmesikia? Volume ikoje hapo? Niongeze sauti kidogo. Sauti imekaa sawa? Watoto wangependa sio kupunguza, yani Kiingereza hapa imeandikwa stop beating me. Waache kuwachapa. And then kuna la mwisho katika mapendekezo yao, ili kidogo hapo kuna mtihani. Buy me the things I want. Of course ni watoto. Hiyo ya buy me lazima ingekuwepo, yani isingewezekana kutokuwepo. Na nafikiri ambavyo tukiendaga supermarket na watoto au dukani ambavyo unaambia tunapita mstari huu jamani, kule msiende kule ni basi. Ningependa kuwashukuru sana panelists, asante sana Musa, Zena, Andrew, Catherine na Steven. Tunashukuru kwa muda wenu, lakini pia tunashukuru kwa maoni yenu na kuweza kushare na sisi experience zenu kama wazazi. Niwatakie kila la heri, sio kazi rahisi, na Mwenyezi Mungu aendelee kutuongoza wote. Nashukuru sana wote kwa kutusikiliza na kuwa na sisi, na tuendelee na mjadala wetu. Kama mmegundua, hatukuongelea challenges kwa sababu niliamini kabisa kwamba kuna mengi ya kujifunza kuliko kuongelea changamoto za ulezi. Kuna mengi ya kuchukua, kwa tukiongelea masuluhisho zaidi tutajifunza zaidi. Kwa tuendelee na positivity na kuweza kuendelea kujifunza miongoni mwetu kwa siku nzima. Asanteni.